Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tumepiga magoti mbele yako saa hii ya jioni tukiliitia jina lako takatifu. Baba, tunakuomba utusamehe maovu yetu yote tuliyokutenda, ututakase kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi, na uwe pamoja nasi masaa haya tunapoendelea kujifunza hizi kweli takatifu. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina. Somo la 411 lenye kichwa kinachosema Injili katika Uungu ni ya umuhimu wa kwanza. Yaani usipokuwa umemjua Mungu eti unahubiri nini? Si unahubiri Mungu asiyejulikana. Na hii ndiyo maana kazia hapa na kazia haya masomo ili kusudi niingie kwenye agano la milele, watu wajue kwamba tunashughulika na nini, kwamba katika agano la milele Kristo ndiye alipendekeza kwamba nitakwenda, nitawafia, ili tuweze kujua kwamba nini maana ya kafara aliyoitoa. Fungu la maandiko ni Yohana 17 mstari wa 3, anasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Nianze na utangulizi. Mathayo 4:23 anasema Yesu alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri Injili ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna katika watu. Mathayo 4:23. Paulo naye anatuambia, kwa maana niliwatolea ninyi kama jambo la kwanza yale niliyopokea pia, kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kulingana na maandiko, kwamba alizikwa na kwamba alifufuka siku ya tatu kulingana na maandiko. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 3 hadi wa 4. Kristo alikuja kushughulikia tatizo la dhambi. Sasa lazima ujue kwamba dhambi inakomaje. Bila kujua kafara hamna kitu. Huko kuhubiri wewe unajisheua tu ili upate kahela kakula.
Injili ni ya umuhimu wa kwanza kwa mafundisho yoyote ya Mkristo yeyote, hasa mchungaji. Injili ni kila kitu ambacho Kristo alifanya kwa ajili ya mwanadamu aliyeanguka, mwenye dhambi, ili kumkomboa na kumrejesha katika hali yake ya asili na furaha ya milele. Bila ujuzi wa ukweli kamili wa uungu, mwalimu yeyote wa Injili atakosa kuwasilisha kafara yote ambayo Kristo aliitoa kwa ajili ya mwanadamu, kwa kiwango ambacho mwamini mtarajiwa hajui kafara kamili iliyotolewa na Kristo, anaachwa bila msukumo wa kutosha wa kujitolea kamili kwa Kristo na kushinda dhambi. Yaani unamwabudu Mungu asiyejulikana. Kuna motisha gani wa kushinda dhambi? Na ndizo injili zilizojazana huko, sijui Mainline Christianity, Utatu Mtakatifu, sijui SDA Tritheism, Mungu wa tatu, sijui unakuja kwa wana matengenezo, nafsi mbili, nafsi moja. Wote hao wako kwenye gari moja ya shetani, maana ni hawana tofauti na Mafarisayo, wanahubiri tu kujisemea, hata nguvu ya injili hawaijui. Tuangalie dini ya waendesha farasi. Mnajua waendesha farasi au wanaendesha mapikipiki makubwa, anaenda nalo karibu tuseme mita 100 likiwa linatembea kwa tairi moja. Vichwa vyao huwa haviko sawa. Nisikilizeni. Anasema ufafanuzi wa kusikitisha zaidi juu ya wale wanaodai kuwa wachungaji wa sasa wa wana matengenezo ni kwamba hawafahamu, hawakubali wala hawafundishi injili kamili ya uungu ambayo inajumuisha kila kitu ambacho Kristo alijitolea kwa ajili yetu. Wanakimbia kuzunguka sayari wakifundisha ole za mchakato wa LGBT, yani lesbian, gay, bisexual, transgender, queer, intersex na asexual. Hey, kuna kwaya ya jinsia moja pale Loma Linda. Unaona, ni misisimko tu. Nasema na kuwekwa wakifu kwa wanawake. Unaona, wanaweka wanawake wakifu. Wanaongea kweli kwa roho ya chuki na kukatishwa tamaa, lakini wao wenyewe hawajakoma kutenda dhambi na machukizo mengine, huku wakiacha kipengele muhimu zaidi cha injili ya milele na uzushi wa Alfa na Omega. Yaani kipengele muhimu katika vyote ni kushinda dhambi, na huwezi kushinda dhambi mpaka umejua kafara ya Kristo. Kuondoa kipengele muhimu zaidi, zaidi cha Ukristo chenyewe ni chukizo baya zaidi ambalo tunapaswa kuugua na kulia. Hiyo ni dini ya waendesha farasi, eh? Ni hivyo basi, wale wanaodai kuwa wana matengenezo wanapanda farasi zao za starehe kwenda kuzimu. Mfano Andrew Henriquez kila siku ni kuchokonoa chokonoa matukio tu. Mimi naitwa ni news reporter. Kuna mwingine anaitwa nani? Emmanuel. Yaani wanapenda kuleta machukizo yaliyotokeza huko SDA, lakini je wao wamepona? Hawatendi dhambi? Unaweza ukamsema vibaya Papa, ukamsema vibaya SDA, lakini we mwenyewe mtakutana mahali pamoja kwenye ziwa la moto, maana hujui kafara. Wao ni kama mtu wa Yerusalemu ambaye alizunguka huko na huko akilia juu ya ole zote na machukizo, lakini hakutoa kipaumbele chake sawa. Alikufa katika upotovu ule ule aliyotabiri. Soma juu yake katika sura ya kwanza ya Pambano Kuu, eh? Asema ole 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 ole, lakini mwisho kabisa akaangamia katika nini? Yerusalemu. Kwa nini? Alitakiwa kujitenga kutoka na kuhubiri ukweli. Kuna mambo mengine nawaambia, toka huko uhubiri ukweli. Unatoka SDA bado nahubiri machukizo. Tafadhali usinielewe vibaya. LGBT na mchakato wa kuwekwa wakifu kwa wanawake ni machukizo makubwa sana, lakini ni mepesi kwa kulinganisha na ukweli juu ya uungu, kosa mahususi inayofagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo. Yaani unapojua uungu, manake ndiyo siri ya kushinda dhambi. Sasa hata ukashambulia dhambi zao, oh, wanavaa vimini, wanaenda uchi, wanazini, lakini we mwenyewe umeshindwa kushinda dhambi, utakuwa mgeni wa nani? Injili katika uungu ni muhimu sana kuliko masuala hayo mawili yakiwekwa pamoja. Mhubiri yeyote wa siku hizi ambaye anaweka masuala kama vile LGBT na kuwekwa wakfu kwa wanawake juu na juu kabisa ya ukweli wote wa sasa kuhusu injili katika uungu, ana mwelekeo wa kupendelea mchezo wa kuigiza wa kusisimua baadaye ya ukweli kuhusu yote ambayo Yesu Kristo alijitolea kwa ajili yako na mimi. Yaani ni injili za misisimuko, injili za mihemko ambazo watu wakisha kula wali siku ya Sabato jioni wanaendelea kutenda dhambi. Na kama utatambua namna, nasikia, na kama utatambua namna yao kwenye jukwaa, utashuhudia tamthilia au maigizo, tamthilia na msisimuko ambao unaweza kuchochea hisia kali za muda, lakini hakuna uongofu wa kweli. Watu wanasema wanaona wakishatoka hapo ni wale wale. Mshiriki wa kikundi cha kanisa letu la nyumbani alimwandikia mchungaji mmoja kama huyo na kumuuliza kuhusu imani ya video yake iliyofuata kwamba alimkashifu yeyote anasema hivi, mshiriki wa kikundi cha kanisa letu la nyumbani alimwandikia mchungaji mmoja kama huyo na kumuuliza kuhusu imani ya shirika lake kuhusu uungu. Hakupata jibu, lakini aliona katika video yake iliyofuata kwamba alimkashifu yeyote aliyeona suala ilikuwa juu ya yale aliyokuwa akifundisha. Kama mimi napowashambulia hapa na kusema mnafundisha madudu, ninyi kina Onyango, kina Ndacha, kina Baraka Mtani, hiyo injili yenu ya nafsi mbili ni ya ufwe tu, huwezi kushinda dhambi. Nao ndio wanakazana eti kafara huko mbinguni haipo. Kwani Yesu alikujaje? Si alikuja mwanadamu? Tangu mwanzo alikuwa mwanadamu. Kama mchawi tu umeshindwa kumuua, je, huyu Mungu angekuja na uungu wake, nani angemtazama? Nani angemwangika msalabani? Anasema maoni ya jumla yalikuwa kwamba alikuwa na bata zake zote. Hawa wachungaji wana bata zao, wana majitu. Ndio hapa eti nitambatiza Dr. Sule. Hiyo ni kuchangamsha watu kwenye mitandao tu, hamna kitu. Anasema na hangeweza, na hawa watu hawawezi kuondolewa na masuala mengine yoyote zaidi ya yale wanayoyaona yanafaa kufundisha. Yaani wao anadhani injili ni kufundisha, bora kufundisha. Roho yake haifundishiki na si mnyenyekevu. Hawa watu si wanyenyekevu. Hata mkewe anaonekana kumwogopa. Kati ya mawasiliano yake mengi ya video, sipati toleo lolote la msingi na muhimu kuliko zote, Injili katika uungu. Nimeandika hapa libato ya kile kitabu kinaitwaje? Eti sijui kinaitwaje. Vile vitabu nimeandika libato kuonyesha umekosea hapa na hapa na hapa. Amefanya nini? Ushupavu wa dini, anasonga mbele. Kazana, lakini tutakutana kwenye siku ya mwisho. Atajulikana nani aliyefundisha ukweli, mimi au wewe. Hata kabla ya kufika huko siku ya mwisho, je, hiyo injili yako unayoifundisha umeweza kuishi hata siku moja siku mbili na kushinda dhambi? Kama unafundisha injili ya kishetani, hata siku moja huwezi kushinda dhambi, inabaki ni usanii tu. Ni maoni yangu binafsi kwamba injili katika uungu ndiyo nguzo muhimu zaidi, fundisho lililo nguzo katika maandiko yote. Hii inapaswa kuwa akili ya kawaida kwa mtu yeyote, hasa mtu anayedai kuwa mchungaji wa injili. Injili ya milele ilikuwa kazi iliyofanywa na Kristo na wanafunzi wake. Hiyo ndiyo kazi ile ile aliyotuagiza tuifanye. Uungu kama fundisho lililo nguzo. Fundisha ni the last SDA landmark ni Godhead. Na kwa nini Godhead? Hapo ndipo kulipo na siri ya mvua za masika na kilio kikuu. Idadi ya huduma maarufu za wanamatengenezo zinafundisha kwamba ukimya ni dhahabu, eti silence is golden. Silence is eloquence. Hakuna. Wewe unaweza ukanyamaza kimya, kumbe unanyamaza katika dhambi zako. Eti ukimya ni dhahabu juu ya somo la uungu. Je, si ajabu kwamba Ellen White alisema kwamba uchunguzi wa kuzaliwa katika sura nyingine ungewanufaisha wote ambao walifanya uchunguzi wa kina wa somo hilo na kuita wasifu wa Mungu na Kristo kuwa nguzo, fundisho muhimu, huku wengine wakifundisha kwamba kunyamaza ni dhahabu juu ya swala hilo. Huo ni udhihirisho wa kustaajabisha sana wa ujinga wao juu ya swala muhimu zaidi la Ukristo, Injili katika uungu. Uungu kama fundisho lililo nguzo. Mjumbe wa Mungu anasema hivi: wale wanaotafuta kuondoa nyayo zetu za zamani hawashikilii kwa bidii, hawakumbuki jinsi walivyopokea na kusikia. Wale wanaojaribu kuleta ndani nadharia ambazo zingeondoa nguzo za imani yetu kuhusiana na hema takatifu au kuhusiana na sura ya Mungu au Kristo, wanafundisha, wanafanya kazi kama watu vipofu. Wanatafuta kuleta ndani mashaka na kuwaweka watu wa Mungu katika kuelea ovyo bila nanga. Manuscript Releases, volume ya 760 ukurasa wa 9 aya ya 5. Kwani Mungu unanisaidia nini? Anadhani anahubiri Injili. Mwingine akaniambia, bwana, hili swala la uungu linaleta fujo bure tu, watakuua. Hubiri kwamba Yesu anakuja, hubiri afya na mambo mengine. Kwa nini wanasema hubiri mambo mengine? Kwa sababu ndipo shida ilipo. Na mimi naleta hili somo la uungu kutoka katika engo mbalimbali, ili angalau usiponielewa hapa unielewe mahali kwingine, ili napokuja kuingiza somo la agano la milele, kama umenifuatilia sasa, niko somo la 410, uweze kunielewa na kusema aha, bila kujua kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, incarnation sacrifice, ambapo Kristo alitenganisha Roho wake Mtakatifu na ubinadamu, huwezi kuelewa na huna uchungu na kazi ya Injili. Hapa mjumbe wa Mungu anauliza, wewe Kellogg, katika mukitadha hauko wazi kabisa kuhusu wasifu wa Mungu ambao ni kila kitu kwetu kama watu. Hakika umemharibu Bwana Mungu mwenyewe. Barua ya 300 ya mwaka 1903. Ninyi kina Ndacha, kina Onyango, kina Baraka mnaosema eti oh, kuna nafsi mbili tu, mmemharibu Mungu kabisa. Na lazima niwaambie, nisipowaambia ninyi mtapotea na mko njiani kupotea, kwa sababu hamjui Mungu. Na naombea wale wafuasi wenu angalau wengine waweze kuamka kabla mlango wa rehema hujafungwa, kama Ellen G. White alivyosema, meet it, kabiliana nayo na kabiliana na ninyi, muache kufundisha huo ushetani na umizimu na umpinga Mungu na umpinga Kristo. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi: adui ataweka kila kitu katika utendaji kazi ili kung'oa imani ya waumini katika nguzo za imani yetu kwa ujumbe wa wakati uliopita ambao umetuweka sisi katika jukwaa lililoinuliwa la ukweli wa milele na ambao umetuimarisha na kutoa tabia ya kazi. Bwana Mungu wa Israeli ameongoza watu wake akifunua kwao ukweli wenye chimbuko la mbinguni. Ukweli wa wakati huu ni wa thamani, lakini wale ambao mioyo yao haijavunjika kwa kuanguka kwenye mwamba Kristo Yesu hawataona na kufahamu kile ambacho ni ukweli. Napiga kelele mara kwa mara hapa, lakini wachache wanaelewa. Kazi yao ni kumsengenya papa na wasabato tu na kutaja dhambi zao kana kwamba wao hawatendi dhambi. Watakubali kile, mnasikia? Watakubali kile ambacho kinafurahisha mawazo yao, na wataanza kujenga msingi mwingine kuliko ule uliojengwa. Watasifia ubatili wao wenyewe na heshima, wakidhani kwamba wanaweza kuondoa nguzo za imani yetu na kuweka mahali pake nguzo walizozibuni. Notebook Leaflets, ukurasa wa 61 hadi wa 62. Utatu Mtakatifu, nguzo walioibuni. Uwili Mtakatifu, nguzo walioibuni. Nafsi moja, nguzo walioibuni. Mungu watatu, nguzo walioibuni, ili waendelee kujifurahisha katika dhambi. Na mimi nasema waziwazi, tokeni kwake enyi watu wangu. Kama taasisi yoyote, kama ministry yoyote inafundisha kwamba kuna nafsi mbili, kuna nafsi moja, sijui kuna utatu mtakatifu, sijui kuna Mungu watatu, toka saa 6 za mchana, toka saa 6 za mchana waambia po, siwataki. Wala sikulazimishi kwamba uje uabudu na mimi hapa. Abudia hata huko nyumbani, na sadaka zako na zaka yako usiwapelekee, maana ni wahuni watupu ndani ya nini? Ya dini.
Chukizo hili linalohusisha kutojua uungu lilikuwa halisi sana wakati wa upeo wa hatari wa Alfa katika kanisa. Ndugu wahudumu walikuwa vipofu sana juu ya uungu, hata hawakutambua kwamba John Harvey Kellogg alikuwa anafundisha uzushi wa umizimu. Nasikia walikuwa wanaangalia hivi na macho, kama sasa hivi SDA wanaangalia, Kinandacho wanaangalia, hawa wanawili Restoration Ministries, sijui Smyrna Gospel Ministries, wanaangalia lakini hawaoni, maana hawana macho ya kiroho ya utambuzi. Zingatia, hema takatifu imetoweka na upatanisho umetoweka pia. Asema katika taswira ambayo ilipitishwa mbele yangu naliona kazi fulani ikiwa inafanywa na madaktari wa tiba, medical missionary workers. Ndugu zetu, nasikia ndugu zetu wanaohudumu walikuwa wanaangalia, hata sasa hivi wanaangalia wakitazama kile kilichokuwa kinafanyika, lakini walionekana kutofahamu msingi wa imani yetu ambao ulijengwa kwa maombi mengi, kwa kuchunguza kwa bidii maandiko, ulikuwa unabomolewa nguzo baada ya nguzo. Imani yetu haikutakiwa kuwekewa kitu chochote juu yake, yaani hema takatifu ilikuwa imetoweka na upatanisho pia. The Upward Look, ukurasa 152. Chunguza maandiko, Biblia na roho ya unabii ndio ujenge misingi yako ya imani. Utatu Mtakatifu hauna msingi katika Biblia wala roho ya unabii. Nafsi mbili hazina msingi katika Biblia wala roho ya unabii. Nafsi moja haina msingi katika Biblia wala roho ya unabii. Mungu wa tatu huyo ni Robert Sessler, Let There Be Light Ministries, hauna msingi katika Biblia wala roho ya unabii. Njoo Restoration Ministries, sijui Smyrna Gospel Ministry, wote ni omega ya uasi, wanaogelea, hawajui kafara, na wamewaaminisha watu kwamba ati wanamaliza kazi ya Mungu kilio kikuu. Hakuna kitu. Na lazima niwaambie, maana hakuna mwenye ujasiri wa kuambia. Nisipowaambia damu yenu itadaiwa kwangu. Ilimchukua Ellen White mwenye elimu ya darasa la tatu na nuru ya Roho Mtakatifu kuona kwamba Kellogg alikuwa anafundisha umizimu ambao uliondoa jumbe za patakatifu na upatanisho. Yaani uchumi mzima wa Kikristo ulifagiliwa mbali kwa kasi moja, si ndio jamani? Uchumi mzima wa Kikristo ulifagiliwa mbali kwa kasi moja, na ndio maana nasema sanctuary gone, atonement gone. Tuko pamoja jamani? Yaani kuamini katika imani ya Kellogg kwamba eti Roho Mtakatifu yuko katika kila kiumbe, kwenye majani yumo, kwenye miti yumo, kwenye kuku yumo, kwenye mbweha yumo, kwenye simba yupo, kila mwanadamu ana Roho Mtakatifu. Maana yake kafara ya kule mbinguni ambapo Kristo alitoa uzima wake, Roho wake Mtakatifu, haihitajiki. Si kila mmoja ana Roho Mtakatifu, atenda anavyopenda. Kwa hiyo ndio maana Ellen G. White akasema meet it, alikabiliana nayo na akasema huu ni umizimu. Na hata Utatu Mtakatifu ni vile vile. Utatu Mtakatifu unasema kwamba Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi hai tatu za milele. Utatu Mtakatifu, Father, Son and Holy Spirit, a unity of three co-eternal, co-equal, coexistent persons. Uongo mara uongo. Co-eternal, kafara ya mbinguni tangu mwanzo alikuwepo Baba na Mwana. Kafara ilipotokea ubinadamu ukaja. Sasa unasema wote walikuwepo tangu milele. Na ubinadamu je, ulikuwepo tangu milele? Mwanadamu aliumbwa siku ya ngapi? Common sense is a common sense, but it is a rare sense. Very few people have it. Akili ya kuzaliwa ni akili ya kuzaliwa, lakini sio kila mtu anayo. Ni wachache sana walio nayo. Wako maprofesa double PhD, sijui THD, hawaoni. Kwa nini? Hawajui kuomba, hawajui kufunga na kumtegemea Mungu awape jicho la utambuzi. Na ndiyo maana tumejazana na machipukizi mengine yanakuja hapo, nafsi mbili, na hakuna wa kuyakemea. Kwa nini hakuna wa kuyakemea? Wale wana utatu wenyewe walisharowea katika dhambi. Kellogg alikuwa anafundisha uzushi mkuu sana juu ya uungu, yani wasifu wa Mungu na Kristo, kwamba ulifikia kuondoa patakatifu na ukweli wa upatanisho, lakini hakuna hata mmoja wa ndugu wa hudumu aliyefahamu maana ya uzushi wa Kellogg katika Alfa. Jambo lile lile linatokea sasa katika uzushi wa Omega. Wanaojiita wana matengenezo wanafundisha makosa juu ya uungu.
ambayo yanapelekea uharibifu ule ule wa patakatifu na upatanisho. Ukweli ni kwamba makosa yoyote na yote juu ya uungu yatafanya hivyo. Naposema kwamba Kellogg yeye, yani ile nadharia yake pantheism, umizimu, alikuwa anafundisha kwamba Roho Mtakatifu, kile kitabu chake kinaitwa The Living Temple, Roho Mtakatifu yuko katika kila kiumbe kilicho hai. Miti iko hai, si ndio? Majani yako hai, si ndio? Mbweha wako hai, si ndio? Simba yuko hai, na wadudu wote. Eti kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko katika viumbe vyote. Mwanadamu yeyote, whether ni mdhambi au sio mdhambi, Roho Mtakatifu yuko kwake, yuko ndani yake. Kwa hiyo hakuna haja ya Roho Mtakatifu. Maanake ni nadharia zile zile za Lucifer kwamba hakuna hata haja ya kufuata sheria ya Mungu, kila mmoja ajiendeshe mwenyewe. Na ndio maana inaitwa Alpha, maana yake sanctuary gone, atonement gone. Wamekataa kafara ya nini? Huyu Kellogg alikuwa anakataa kwamba huko mbinguni haikuwepo kafara ambayo Kristo alifanyika mwanadamu ili atuzawadie Roho Mtakatifu wa kushinda dhambi. Kama watu wana Roho Mtakatifu, kafara ya nini? Ndio maana Ellen G. White akatoka akasema meet it, akakabiliana nao ana kwa ana. Msichana wa darasa la tatu, hawa wanajiita PhD holders. Hata kusema kwamba eti omega ya uasi, tena unamkuta president wa General Conference, kuna Mungu watatu, three beings. Who told you? Kuna nafsi tatu lakini two beings, Baba na Mwana. Mwana anabeba nafsi mbili, ubinadamu na uungu. Anakuambia there are two beings. Naambia shame on you. We siku moja nilikuwa nasikiliza hiyo kanda ya nani? Ted Wilson anasema shame on you, PhD holder. Huko mbinguni utamwona Mungu Roho Mtakatifu. Eti Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Huko mbinguni utamwona Mungu Roho Mtakatifu. Yaani hata akili sijui haijiongezi, sijui ana kutu gani. Nasema ndugu zetu wanaohudumu wanatazama uzushi wa Omega na wanaonekana kutofahamu. Kwa nini? Je, utamruhusu Mungu ajibu swali hilo? Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12. Si ndio jamani? Mungu anajibu swali hilo. Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12 anasema hivi: walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu. Hao kina Ndacha, Baraka Mtani, Onyango ni walinzi vipofu. Ted Wilson, sijui kina Andrew Henriques, walinzi vipofu. Eti wanamaliza kazi ya Mungu. Huyu Mungu wanayemhubiri ni Mungu asiyejulikana. Nani alikwambia wanamaliza kazi? Hapa Mungu anatoa jibu, walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio bubu, hawawezi kulia, hawezi kubweka. Sana sana watanibwekea mimi kwa sababu nawaambia ukweli na kuambia dhambi yao. Huota ndoto, hulala, hupenda usingizi. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande, wasifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake. Toka pande zote husema, njooni, nitaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Isaya 56 mstari wa 10 hadi wa 12. Mistari iliyo hapo juu haitumiki tu kwa walinzi wa kanisa, inatumika vile vile kwa yule anayejiita mwana matengenezo, yeyote ambaye ana kiburi sana kupokea maelekezo juu ya uhakika wa kwamba anaacha ukweli wa msingi sana wa maandiko ambao Ukristo wote unaegemea juu yake, yani Injili katika uungu au kila kitu ambacho Kristo alifanya kwa ajili yetu. Ufahamu tu wa ukweli kamili juu ya uungu unafunua yote ambayo Kristo alijitolea kwa ajili yetu, ujuzi ambao unapaswa kutupa upendo mkubwa zaidi kwake. Wakati kimya ni dhahabu. Asema mwana matengenezo mmoja maarufu anachukua kauli ya Ellen White juu ya ukimya ni dhahabu nje ya muktadha ili kutoa udhuru kwa ujinga wake na ukosefu wa mafundisho juu ya uungu. Na wewe mhubiri sana masomo juu ya uungu, nyamaza. Sikiliza. Hapa kuna kitabu kinaitwaje? Kuna kitabu kinasema Neno Alifanyika Mwili, Uungu Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu. Watu hawajui gharama kubwa ya wokovu wetu, ndio maana wanatenda dhambi. Hawajui kafara iliyofanyika mbinguni, kwamba Mungu ilibidi afanyike mwanadamu, kwamba yeye aliyekuwa na yuna namna ya Mungu hakuona kule kushikamana na Mungu kuwa ni kitu cha kujifurahisha, cha kuserebuka, cha kushereheka, akaamua kukivua. Yaani akaondoa zile three omnis, omnipotent, omniscient, omnipresent. Akashuka katika hali ya ubinadamu, akalala usingizi, akatembea kama kobe, akala chakula. Nani alikwambia Mungu anakula ugali? Lakini Kristo alikula ugali. Kristo alitembea kwenye barabara za Galilaya kama kobe. Nani alikwambia Mungu akitaka kwenda Marekani anatumia masaa 3? Sasa wewe unasema eti silence is golden, silence is eloquence. Who told you? Hiki kitabu kinaelezea nini? Uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu. Kina kurasa takriban mia ngapi? 290. Haya, kingine kuna kingine kinaitwa Mbingu Zilishuka Chini, Kafara ya Kuzaliwa katika Sura Nyingine. Kina kurasa 600 karibu na 50 kwenda 700. Ni kuelezea kafara ya mbinguni ilikuwaje kwa kutumia Biblia na roho ya unabii. Mimi nilisoma theolojia na walimu wangu wa theolojia waliniambia kwamba theology is the queen of all sciences. Enzi hizo nikiwa mjinga na miaka 40, lakini baada ya kukomaa nimegundua kwamba napigania mbingu. Kwa hiyo mimi nanukuu Biblia na roho ya unabii. Hao wengine machachi fathers najua wanajitafutia nini mikate pamoja na nani na Konstantini, eh? Wanapopitisha nini hayo maajenda yao ya utatu mtakatifu, sijui uwili mtakatifu, sijui nafsi moja. No, no, no. Anasema asili ya Roho Mtakatifu ni siri, eh? Na wananukuu hiyo nini? Wananukuu roho ya unabii. Watu hawawezi kuieleza kwa sababu Bwana hajaifunua kwao. Unaona? Watu wakiwa na maoni ya ubunifu wanaweza kuleta pamoja mafungu ya maandiko na kuyawekea ujenzi wa kibinadamu, lakini kukubali maoni haya hakutalikomaza kanisa. Kuhusiana na siri hizo ambazo zina kina kirefu zaidi kwa ufahamu wa mwanadamu, ukimya ni hekima. Silence is golden. Eti ukimya ni nini? Busara, si ndio? The Faith I Live By, ukurasa wa 54 aya ya 5. Asili ya Roho Mtakatifu ni kile kinachojumuishwa. Mnasikia jamani? Hatujui hilo. Mungu ni Roho, na hivyo ndivyo tu Biblia inatuambia kuhusu Roho wake, asili yake. Lakini Biblia hutuambia mengi kuhusu wasifu wake ambao unahusiana na uungu, kuzaliwa katika sura nyingine na kafara ya Kristo. Eti na hivyo tusivijadili. Eh? Kiini chake kikoje? Kwa mfano, damu ya mwanadamu sijui na kuna blood group A, blood group B, sawa, hiyo wanasayansi wamejaribu. Damu ya Mungu ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Sijui kuna magrupu mangapi, eh? Mimi hapo siwezi kujua. Kwa hiyo hiyo ndio ukimya, yasema silence is eloquence. Lakini wasifu wake kuzaliwa katika sura nyingine, yani incarnation na kafara ya Kristo, eti silence is eloquence. Hawa watu wanataka tupotee. Somo la kuzaliwa katika sura nyingine naleta tu kwa muhtasari, sawa? Somo la uungu kuhusiana na wasifu wa Mungu na Kristo hakika si jambo ambalo ukimya juu yake ni dhahabu. Nasikia jamani? Somo la uungu eti don't cheat people that silence is eloquence. Hapana. Kumbuka nakuletea nukuu ya mjumbe wa Mungu. Anasema kadiri ambavyo mtendakazi anajifunza maisha ya Kristo na tabia ya utume wake inatafakariwa, kila uchunguzi mpya utafunua kitu fulani kinachofurahisha kwa kina zaidi kuliko ambacho bado hakijafunuliwa. Somo halichoshi, mnasikia huko jamani? Somo la kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine, kafara yake ya kupatanisha na kazi ya upatanisho vitaajiri fikra za mwanafunzi mwenye bidii kadri ambavyo wakati unaendelea. Gospel Workers ukurasa 251, SDA Bible Commentary Volume 7 hiyo ukurasa 444. Nisikilize kwa makini we mwana matengenezo. Mwanzoni nilipoanza kuchunguza haya mambo, machukizo ya SDA, sijui ndoa za jinsia moja, sijui manini, hayo machukizo yote ya Omega nilipoyachunguza, niliandika kitabu cha kurasa 600 na nikakipa jina Siri ya Uasi Yafichuliwa, Siri ya Uasi Yafichuliwa, Dira ya Mvua za Masika na Kilio Kikuu. Nikataja uovu wa utatu, nikaeleza mengi mengi mengi. Kumbe ile ilikuwa ni darasa ya chekechea. Baadaye akili zangu zikaja zikavutwa kwa undani kushughulikia Godhead, maana huku nimetoka SDA wanasema Utatu Mtakatifu, nimekuja hapa Simena Gospel Ministry na Restoration Ministry wanasema kuna nafsi mbili. Haya, nikatoka hapo nikakutana na wengine wanasema kuna nafsi moja. Nikakutana na Let There Be Light Ministry wanasema kuna Mungu watatu. He, nifanyeje? Nitakuwa mgeni wa nani? Nikakutana na hawa IMS na wakaniambia njoo huku kwetu ndio kuna ukweli. Tena ulikuwa mchungaji na huku utakuwa mchungaji. Kuna uungu utatu. Sasa hapa mimi shida yangu ni kwenda mbinguni. Kama ni kutesa kwa zamu ningebaki SDA, nikafukia fukia mambo, nikaendelea kutesa kwa zamu. Hawa watanipa hela gani? Mimi Mungu ni kutafuta mbingu. Sitaki nifundishwe na mtu yeyote. Nataka wewe ndio nifundishe. Mwaka zaidi ya moja nasoma nyumbani ibada mwenyewe. Kaa nyumbani jifunze mwenyewe, muombe Roho Mtakatifu hata kupungukia atakufundisha. Wacha kwenda na mikumba mikumba, mara kuna nafsi moja, kuna nafsi sijui mbili, mara kuna Utatu Mtakatifu. Watakupoteza wako kwenye kutafuta hela. Na tangu mwaka 2006 baada ya kuchunguza ndio nikatoka, kuna incarnation sacrifice kadhaa, nafsi tatu. Nimeendelea kujifunza na nimeandika mambo mengi, na mojawapo ni vitabu hivi na bado vingine vinakuja. Yaani nimejaribu kufuatilia hii kafara, lakini mpaka leo katika kusoma kwangu, jumulisha na Agano la Milele, vitu ambavyo ukisha vifuatia mpaka unasema kumbe mimi nilikuwa lipagani pamoja na kusoma eti na PhD, Doctor of Theology, hamna kitu. Nikaja kugundua kwamba hili somo halichoshi, kama anavyosema ile Jiwati, somo halichoshi. Kadri unavyoingia ndani ndivyo unavyozama na kusema hivi, huyu Kristo kweli akakubali kuacha fahari yake anifie mimi, na ndivyo dhambi zinakoma. Wewe usiyojua kafara ya Kristo unasema eti na mimi nahubiri matengenezo. Hakuna matengenezo hapo, na lazima niwaambie ili damu yenu isije kadaiwa kwangu. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi kwamba Mungu angepaswa hivyo kudhihirika katika mwili, kwa hakika ni fumbo, na bila msaada wa Roho Mtakatifu hatuwezi kutumaini kupambanua somo hili. Somo la unyenyekevu zaidi, mnasikia? Somo la unyenyekevu zaidi ambalo mwanadamu anapaswa kujifunza ni kutokuwa na hekima ya kibinadamu na upumbavu wa kujaribu kwa juhudi zake mwenyewe bila kusaidiwa kumtafuta Mungu. Review and Herald, April 5, 1906, SDA Bible Commentary, Volume 7, ukurasa 444 aya ya pili, kwamba somo la unyenyekevu, kutojitumainia. Muulize mtu yeyote, maprofesa wote huwa wananukuu ma church fathers, mababa wa kanisa, na wanatoka na viburi na mabega yanainuka. Profesa so and so anasema hivi katika kitabu. Hayo yote ningesema ni upumbavu niliyofundishwa katika vyuo vya theolojia kwa kuambiwa kwamba theology is the queen of all sciences. Theolojia ni malkia wa sayansi zote, na ni kweli. Lakini baada ya kupata ukweli wote, siku hizi nimebaki nimebung'aa tu, nimeachama, nasema Mungu asante kwa sababu katika wanatheolojia nimeponamo. Wengi najua wanaenda kuchoma, watakuwa kuni za moto wa milele, maana hawajui lolote, ni maamuma, hawamjui Mungu, wanaabudu Mungu asiyejulikana. Sikiliza, mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi, akiweka kando vazi lake la utawala na taji ya kifalme, Kristo aliuvalisha uungu wake na ubinadamu ili wanadamu waweze kuinuliwa kutoka katika unyonge wao na kuwekwa kwenye nafasi ya juu. Kristo hangeweza kuja hapa, mnasikia? Kristo hangeweza kuja hapa duniani na utukufu aliokuwa nao katika nyua za mbinguni. Ndacha, unasikia? Baraka Mtani, unasikia? Onyango, unasikia? Afu nakazana kuna nafsi mbili, Roho Mtakatifu ni roho wa Baba na roho wa Mwana, ili ukatae makusudi kafara ukateketee huko motoni. Na mimi nakwambia, na huenda hata hawa washiriki wanaonisikiliza huenda watakwambia kuna nafsi mbili tu, Roho Mtakatifu ni roho wa Baba na roho wa Mwana. Then you are so proud, I'm teaching the God. What sort of Godhead? Hey, nafundisha uungu upi?
Na mi lazima niwaambie ili damu yenu isije ikadaiwa juu ya kichwa changu. Wala mi si kampeni kuwa na washiriki kama mliokuwa nao. God is always a majority. Great Controversy kurasa 148. Bora nipatepo mmoja au wawili tunaoenda mbinguni kuliko kuwa na bilioni 1.2 sijui point 3 kama walivyo Wakatoliki, huku wanaenda motoni. Mungu haangalii wingi, Mungu anaangalia nini? Quality. God is interested in quality, not in quantity. Hasa hata ukawajaza hapo sana sana na kulipa zaka na sadaka, unaendesha kagari na nini, ni kizazi cha kisasa, mnapenda kuendesha endesha tu gari na ukaa mjini. Hata nikakwambia ndio maana hamnisikii. Anasema wanadamu wenye dhambi hawangestahimili kuona. Mnasikia Kristo, mnasikia anasemaje? Anasema kwamba Kristo hangeweza kuja hapa duniani na utukufu aliokuwa nao katika nyua za mbinguni. Wanadamu wenye dhambi hawangestahimili kuona. Aliufunika umungu wake kwa vazi la ubinadamu, lakini hakuachana na umungu wake. Mnasikia jamani? Mwokozi Mungu mwanadamu, yani the Savior, divine human, si ndio? Alikuja kusimama katika kichwa cha jamii iliyoanguka, kushiriki uzoefu wao kutoka utoto hadi utu uzima, ili wanadamu wawe washirika wa asili ya kimungu. Alikuja hapa duniani na kuishi maisha ya utii mkamilifu. Review and Herald, Juni 15, 1905. SDA Bible Commentary, Volume 7, kurasa 444, aya ya 6. Just imagine, askari wa Kirumi wanaenda kumkamata Yesu. Ule uungu wako ulipo flash mara moja tu kama kamera hivi, wameanguka mieleka. Sijui aliamka baada ya dakika 5, wamechanganyikiwa hata hawajui mikuki yao ilipo. Je, ile flash ingedumu lisali moja, hata mikuki hata majivu yasingeonekana. Kwa hiyo Kristo aliufunika utukufu wake kwa ubinadamu ili tusiweze kuteketea tunapomwona, lakini ni Mungu aliyekaa kati yetu. Anasema dunia hii imeheshimiwa na kubarikiwa kwa uwepo wa mwana wa Mungu. Katika maandiko tulisoma juu ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine au incarnation, mafundisho yake, miujiza yake, mauti yake na ufufuo wake. Juhudi ili kufahamu haya masomo ya ajabu hushughulisha nguvu za juu kabisa za fikra, na kisha kuna ng'ambo isiyo na mwisho ambayo haiwezi kumalizwa kama mimi hapa. Yaani mimi asubuhi inaanza inafika jioni na bado naona kwamba hata sijamaliza hata 1%, bado niko huku tu, lakini somo linafurahisha. Ukiniambia kuniletea umbea sijui Ted Wilson sijui nani huyu president mpya hivi na hivi, hayo ndayasikiliza, lakini they don't take much of my time, kwa sababu najua hayo nayo yanapita. Mimi nachotakiwa kukazana kwacho ni kushinda dhambi, kumjua Kristo. Kadiri ambavyo fikra zinawekwa katika somo hili, ndivyo litakavyokuwa gumu zaidi na wazi. Katika maisha ya kila siku itadhihirishwa siri za utauwa, godliness, ambazo zinaweza kupitiwa lakini haziwezi kuelezwa, yani integrity and serenity, principled person, yani mwanaume na mwanamke ambaye ana nidhamu ya kiroho, hata akisimama tunamwona Mungu ndani yake, tunamwona Kristo ndani yake, kwa sababu is a principled person, hatendi tendi dhambi, sio mwongo mwongo, sio yani hao wenye mauzauza wanaoenda kutushtaki sijui mahakamani eti nao ni wachungaji. Hapana, hao ni mbweha tu, wameingilia shamba la Bwana. Siku zote katika zama za umilele usiokoma, waliokombolewa watajifunza masomo haya daima, akipata kutoka ndani yake maarifa ya kina na dhahiri juu ya Mungu na Kristo. The Signs of the Times, April 26, 1905, aya ya kwanza. Zinatakiwa juhudi za dhati ili kupanda vilima, kufika juu ya mwamba, na kwa hiyo tunakuta kwamba itahitaji kufanyisha kazi uwezo wetu wote wa kila neva ya kiroho na mshipa ili kupanda kwenye mwamba ulio hai, Mwokozi wa jamii ya wanadamu.
Itahitaji nguvu zetu zote za kiakili na kiroho ili kufahamu kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, incarnation, ili kufahamu mpango mkuu wa ukombozi. Fikra zinaweza kuzimia chini ya juhudi, na bado kuna ng'ambo isiyo na mwisho. Umegusa tu basi sehemu ya juu. Manuscript Releases Volume 9 kurasa 68 aya ya 3. Nilianza mwaka 2006 lakini mpaka sasa hivi najidharau, siku hazitoshi na naona nimegusa tu, labda nimefikia 1% ya kile ninachotakiwa kukifanya, na nina masomo mbalimbali juu ya Godhead, juu ya haki kwa imani. Haki ya Kristo ni kutotenda dhambi. Siri ya kutotenda dhambi ni nini? Kafara ya Kristo, incarnational sacrifice, ambapo alitupatia Roho wake Mtakatifu. Anasema kuzaliwa katika sura nyingine, si ndio? Incarnation. Shetani angefumba, na ndivyo alivyofumba dunia yote. Mainline Christianity, Catholicism, hao wanaojidai matengenezo amewafumba macho. Ni anaposema njoni kwangu enyi kundi dogo, msidhani ni wengi, kundi dogo. Hey, kuwa kundi dogo usidhani kwamba ni rahisi. Pindi unapoanza kusujudiwa, kuhimidiwa, kushangiliwa na hubiri ukweli, wewe uko katika harakati za kupotea. Ukweli huu kama ukiushika waziwazi na kupeleka umenyoka, every time they will hate you, kwa sababu unaushuhudia ulimwengu dhambi. Hasema kwamba hii ni siri kuu, siri ambayo kamwe haitafahamika kikamilifu, kumalizika katika ukuu wake wote mpaka kubadilishwa kwa waliokombolewa kutakapotokea. Kisha nguvu na ukuu na matokeo yanayotakiwa ya zawadi ya Mungu kwa mwanadamu yatafahamika. Lakini adui amedhamiria kwamba zawadi hii itafumbwa kabisa ili iwe si kitu. SDA Bible Commentary Volume 7A ukurasa 444. Watu ni maamuma. Yesu we nakupenda, wanarukaruka, hamuna kitu. Na waambieni iliyo kweli, enzi za Ellen G. White, kati ya watu 20 waliokuwa tayari kufunga historia yao ni mmoja. Kipindi chetu ninasema kati ya 1000 ni mmoja tu. Kwa hiyo namaanisha nini? Wana matengenezo walioko Kenya, Tegeta, jumulisha na Banana, sijui Kigamboni, wapi, hawa na matengenezo wote walete wote pamoja. Katika 1000 ndio utapata mmoja kwamba anahubiri nini. Wengi wanapuyanga tu, wanajitafutia kahela kakula, wanamwabudu Mungu asiyejulikana. Asema na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulika kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Timotheo wa kwanza 3:16. Nenda kaandika commentary angalau ya kurasa 600 kuhusiana na hili fungu. Ni mambo mengi sana, na bado watu wanasema namjua Mungu, kumbe hawamjui Mungu. Asema kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine ni siri ya siri zote. SDA Bible Commentary Volume 6 kurasa 1082. Mmenisikia huko jamani? Mmenisikia? Hili somo la kafara ndiyo maana nimedevote 600 plus pages. Nimemnukuu Ellen G. White na Biblia peke yake. Mafungu mengine unayapita kwa kuambaamba, nawe wajidhani kwamba ni profesa, kumbe ni maamuma, kipofu wa vipofu. Hakuna hata mmoja anayeweza kuchunguza maandiko katika Roho wa Kristo bila kukirimiwa. Wakati mtu anapokuwa tayari kuelekezwa kama mtoto mdogo, wakati anapojisalimisha kikamilifu kwa Kristo, ataupata ukweli katika neno lake. Kama watu wangekuwa watii, wangeweza kufahamu mpango wa serikali ya Mungu. Ulimwengu wa mbinguni ungefungua hazina zake za neema na utukufu kwa ajili ya kuvinjari. Wanadamu wangekuwa kwa pamoja tofauti kutoka katika vile walivyo sasa.
Kwa njia ya kuvinjari machimbo ya ukweli, watu wangekirimiwa. Siri ya ukombozi, kuzaliwa kwa Kristo katika sura nyingine, yani incarnation, kafara yake ya kupatanisha visingekuwa kama vilivyo sasa, yani holela katika fikra zetu, zisingekuwa tu zimeeleweka vyema zaidi, lakini kwa pamoja zingekuwa zimethaminiwa zaidi. Christ's Object Lessons, ukurasa 114. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, lakini kupitia nguvu za kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, Mungu akidhihirishwa katika mwili, nguvu ya Mungu inafunuliwa katika upole na uzuri. Kwa wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa nguvu hii tunaweza kushinda silika zetu za uovu na hivyo kuboresha tabia zetu zisizo kamili kusudi mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa ndani yetu. Barua ya 79 ya Mei 7, 1903 kwa J.A. Bade na mkewe, The Upward Look, ukurasa 141. Mnanisikia jamani? Mnanisikia vizuri? Yaani maana yake ni kwamba hiyo theological training uliyoipata, digrii zako unasema nimesoma Andrews University, so what? Hiyo yani mi huwa niliwaambia siku moja wanafunzi wa theolojia, mtu kama amemaliza darasa la 3 au la 4 akajua kusoma na kuandika, na bahati nzuri siku hizi vitabu vingi vya Kiingereza vya Ellen G. White vimetafsiriwa, akaweza kuvisoma, hiyo inaweza kumtunikia hata PhD. Anajua mengi zaidi kuliko wale maprofesa wa Andrews University, kuliko maprofesa wengi wa hapa sijui University of Arusha. Wale ni maamuma, ni white sepulchres, hawamjui Mungu, hawajui kafara, hawana mpango wa kuokolewa, wako kwenye dili, wako kwenye kutafuta hela. Kwa hiyo siku moja niwahi kumwambia mwanafunzi mmoja, anasema, Pastor Tula, unajua nimepata hela, nataka kwenda wapi? Kusomea chuo cha uchungaji kule Arusha. Nikasema, he, na wewe mhubiri unaenda huko? Nataka kwenda. Nikamwambia, nikwambie jambo ambalo hutanitukana. Akasema niambie. Nikasema, please please, chukua hizo hela wagawie maskini mtaani, nawe utapata thawabu kubwa mikononi mwa Mungu. Maskini wote wakishatosheka, chukua zilizobaki tupa chooni, usikanyage kule, kwa sababu ukikanyaga kule utafanya kuwa mwana wa Jehanamu mara 10 kuliko wao. Hao naitwa maprofesa wa theolojia, those are just white sepulchres, ni majeneza ya dhambi, wako kwenye shamba la bibi. Heri hata aliye CCM, maana anajua kwamba anaiba, kuliko hao ambao wako wapi eti wanafanya kazi ya Mungu, kumbe ni majambazi na maharamia wakubwa. Sema, je, nguvu za Mungu zinadhihirishwa katika mwili zikituwezesha kushinda mielekeo yetu mibaya yenye kustahili wokovu wetu? Nasikia jamani, kama kuna mtihani mkubwa kuliko mitihani yote ni mtihani wa jinsi ya kushinda dhambi, kushinda ubinafsi, maana dhambi ni ubinafsi. Sikiliza Matendo 3:26 anasema hivi: Mungu akiisha kumfufua mwanao Yesu alimtuma kwenu ninyi kwanza, ili awabariki kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Siri ilipo kubwa ya kuishi hapa duniani ni kushinda dhambi. Ukikubali Roho Mtakatifu wa Kristo aliyemtoa kafara ukazaliwa mara ya pili, huo ndio mtihani mkubwa kuliko mitihani yote. Warumi 1:5 anasema, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kutii imani kwa ajili ya jina lake. Tulipokea nini? Neema. Neema ni kwa ajili ya msamaha na kuwa mtume. Wafilipi 1:6 anasema, nikitumaini neno hili ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo. Wakorinto wa pili 9:8 anasema, Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kila tendo jema, manake mjumbe ana ujumbe na anafanana na mjumbe. Integrity and serenity, na hiyo ndio kilele cha Injili. Kilele cha Injili, last generation theology, is to live a sinless life, maisha yasiyokuwa na nini? Na dhambi. Hiyo kumanipulate eti nahubiri Injili, eti mwingine eti ni mchungaji anasema njoo huku Injili unalipa baada ya kufanya nini? Baada ya kupora pesa mahali fulani. Ushetani mtupu. Kilele cha Injili ni kukoma kutenda dhambi, ndiyo iwe ndio, sio ni sio. Full stop. Integrity and serenity. Hata polisi akikutana na wewe anatetemeka, anajua he, huyu sio mtu wa kawaida. Hiyo ndiyo nguvu tunayoitaka. Watesalonika wa pili 2:17 anasema aifariji mioyo yenu na kuwafanya imara katika kila neno na kazi njema. Waebrania 13:21 anasema awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Mnasikia jamani? Kilele cha Injili ni sinless life, kukoma kutenda dhambi. Ndiyo maana asema mtanibabaisha na nini? Hata hela yote mchukue, miguu yangu yote muikate, sijui makoti yote mchukue, but I'm the champion, I have truth. Eh? Herodi alimuuliza Yesu, kweli ni nini? Wala Yesu hakumjibu, akasema huyu naye mtu wa kidunia atanielewa. Na mimi nauliza ninyi mnaosema mnahubiri Injili, kweli ni nini? Huijui kweli, halafu unajidai eti unahubiri matengenezo. Matengenezo gani? Matengenezo ya kwenda kufanya utapeli tapeli tu. Warumi 8:9 anasema hivi, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Basi mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Mpaka umteke Roho wa Kristo awe rafiki yako. Hey, my dear, that is a tough job. Yaani nimekuwa nahangaika, yani mpaka kwamba ikampendeza Roho Mtakatifu na sisi, manake la Kristo, la Roho Mtakatifu na la mitume lilikuwa moja. Na ndiyo maana kwamba kanisa lilitoka lili likishinda lipate kushinda. Hata sasa hivi Roho Mtakatifu atakapokaa ndani ya mtu mmoja, wawili, watatu, tutatoka tuli tukishinda tupate kushinda. God is always a majority. Don't think kwamba ni jeshi kubwa ndio litakaloshinda. Jeshi la Gideon linahitajika. Watu ambao wanachukia, yani they fear nothing but sin. Niliwahi kuambia kwamba nabii alikuwa tayari kufa kuliko kutenda dhambi. Wana hiyo philosophy. Kwao dhambi ina ukoma. Yani dhambi, yani wanasema yani wanatetemeka. Hao ndio Mungu anawataka, hata kama ni wawili ataimaliza kazi. Warumi 8:11 anasema, lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo kutoka wafu ataihuisha, he will regenerate, ataihuisha na miili yenu isiyo katika hali iliyo katika hali ya kufa, kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Yani nini maana ya kanisa? Watu wanafuata majengo. Yesu naye akasema walipo wawili au watatu, mimi nipo kati yao. Leo na kuongezea definition nyingine ya kanisa. Alipo Roho Mtakatifu na wewe, yani Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, hilo ndilo kanisa. Hata kama nasalia chooni, nimesali nyumbani kwangu mwaka mmoja bila kwenda kanisa lolote wala congregation yoyote, na bado nikatoka, watu ndio wakaja kuniambia peleka huo ujumbe, na bado naupeleka. Yani Roho Mtakatifu alipo na wewe, hata kama ni mmoja masikini, huna pesa, unakula mhogo moja kwa siku, hilo ndio kanisa na ndio tunaita the church triumphant. Timotheo wa pili 1:14 anasema, lilinde lile jambo jema ambalo umekabidhiwa kwa njia ya Roho Mtakatifu anayeishi ndani yetu.
Haishi ndani ya mtu mwenye dhambi, anaishi ndani ya watu waliokoma kutenda dhambi. Paulo kwenye kufundisha Injili pekee, Paulo hakujikita katika dini ya kupanda farasi. Aliazimia kutojua lolote kati ya wasikilizaji wake isipokuwa Kristo na yeye aliyesulubiwa. Mara nyingi nimejiuliza, je, ni kwa sababu hakuna kujitukuza binafsi kwenye kufundisha Injili katika uungu kwamba wachungaji wengi zaidi hawazingatii mada hii kama Paulo alivyofanya? Kwa kujitukuza binafsi ninamaanisha kukaa kwenye mihemko katika roho ya mchezo wa kuigiza na umuhimu wa kibinafsi. Hey, Papa amefanya hivi, SDA, hey, hiyo ni mihemko tu, yani wewe unashabikia hawa dhambi kana kwamba wewe hutendi dhambi. Unasahau kwamba siri kubwa ni kuacha dhambi. Wakorinto wa kwanza 9:16 Paulo anasema, maana ijapokuwa naihubiri Injili sina la kujisifia, maana nimewekewa shati, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Unanisikia hapo vizuri jamani? My dear, the time has come ambapo watu wengine inabidi nikabiliane na ninyi head on, kwa sababu mnatuharibia kazi. Baada ya kuhubiri Kristo mnakaa kuanga Yerusalemu tu. Kuna nafsi mbili, kuna nafsi moja. Kwani Mungu unanisaidia nini? Wewe unategemea kwenda wapi? Huyo Mungu usiyemjua unategemeaje kwenda kwenye mbingu yake? Paulo anaenda kusema hivi, basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima. Kama ni degree, mnasikia? Kama ni degree, diploma education, sawa? Diploma in education, mwalimu, sawa? Bachelor of Theology, si ndio? Masters of Arts in Religion, Masters of Divinity, Doctor of Theology. Lakini hutaniona mahali popote nikiwanukuu Church Fathers, Yaani mababa wa kanisa. Nimeconcentrate kwenye Biblia na roho ya unabii. Maana anasema, maandiko yanasema, na waenende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawa sawa neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Hao church fathers, they don't have a part katika kazi ya Mungu. Wale walikuwa wanajitafutia mafao. Paulo anaenda kusema hivi, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Wakorinto wa kwanza 2:1-5. Huwa nashangaa ati professor from Andrews University anafika kwenye kutano labda hapo Kirumba, watu wako takriban 200, alafu anaanza kujisheua na kujishebedua eti mke wangu mrembo, nilipokuwa kule Andrews University nilikuwa natembea kwenye so what. Sisi wengine hata nauli ya kwenda huko Andrews University hata ya kufika Dar es Salaam yenyewe hatuna. Unaanza baada ya kutuambia Yesu aliyesulubiwa, wewe unabaki kusema Andrews University General Conference kuko hivi, yanatusaidia nini sisi? Na ndio hapa Paulo anasema sikutaka, yani kama ni elimu ya nini ya Wayunani Paulo alikuwa nayo, alikuwa anaweza kuongea kwa ufasaha, lakini aliona yote ni upumbavu mtupu. Akarejea kwenye Kristo aliyesulubiwa, kushinda dhambi, kuishi maisha matakatifu. Na hiyo ndiyo elimu iliyo kubwa ambayo haina cha msomi wala ambaye hajasoma. Wote watakaoshinda mtihani wa Mungu ni walioshinda dhambi. Kituo. Uzushi wa Omega na kiini cha usahili wa ukweli kamili juu ya uungu. Mnamo mwaka 1980 mkutano mkuu wa Waadventista wa Sabato ulitimiza kiini cha uzushi wa Omega kuhusu wasifu wa Mungu na Kristo. Waliasilisha kwa kupiga kura fundisho la Utatu Mtakatifu ambalo ni fundisho kuu la Rumi. Wana matengenezo wengi wanapinga chukizo hilo baya zaidi kuliko yote, lakini wanaendelea kufundisha makosa juu juu ya uungu ambayo yanapata matokeo yale yale ya kuchukiza kama fundisho la Utatu Mtakatifu wanalodai kuchukia. Mnasikia jamani? Wana matengenezo. Waasisi hawakuamini Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni ushetani. Wanashambulia, wanashambulia na wameweka mabango. Lakini je, wao wanarudia makosa hayo hayo katika sura nyingine? Na ndiyo maana ile G. White alitabiri kwamba Omega itakuwa yenye asili ya kutisha sana, meaning to say itakuwa na rangi nyingi, nafsi moja, nafsi mbili, Mungu watatu. Zote hizo ni Omega tu, zinakataa kafara. Utatu Mtakatifu nasema toka, kama wewe ni mwanaume toka hapo. Mimi huwa nawaambia siku zote, don't accuse me. Ndacha, Onyango, Baraka Mtani na wote, sijui Smyrna Gospel Ministries, Restoration Ministries, sijui na nini na Let There Be Light Ministries, wote na sijui Mungu watatu. Come, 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 naambia njoo. Si mnaona mnafundisha ukweli? Kwa mnadhani Mungu yuko maili 500? Mungu yuko hapa. Haya, version zenu za uungu weka hapo. Mi yangu nasema yangu version yangu kwamba mwanzoni walikuwepo wawili, kafara, binadamu kazalishwa, naiweka hapa. Tumuitie Mungu, yani Carmel Showdown, tumuitie Mungu. Mungu atakayejibu kwa moto ndio tumwamini. All of them, as soon as you tell them, they disappear. Mnanielewa jamani? Nilikutana nao kule wapi sijui wapi. Njoo hapa. He, unajua mambo ya, kama yalishaandikwa, ubishani bishani tu. Wanadhani Mungu yuko mbali. Hata sasa bado natoa wito, if you are ready, come. Msidhani hiyo kwamba eti kuna nafsi moja kuna nafsi mbili. Iko siku moja nitaombea Mungu awaangushie mawe, maana mmezidi sana kuanga katika Yerusalemu. Uzushi wa Alfa ulihusisha wasifu wa Mungu na Kristo. Uzushi wa Omega lazima uhusishe kitu kile kile. Yeyote anayefundisha uzushi wa Omega mwingine zaidi kuliko usaliti kamili wa Kristo kuhusu nguzo, fundisho muhimu kuhusu uungu wake, anafundisha uzushi mtupu. Akizungumzia uzushi wa Alfa, Ellen White alisema, wachache wanaweza kutambua matokeo ya kuburudisha hila za kijinga zinazotetewa na baadhi ya watu kwa wakati huu. Yaani hizo hila za kijinga za kina Ndacha, za kina Onyango, za kina Baraka, wanadhani kwamba hapo sasa wamefika. Nasikia jamani, nawaambieni jamani, Mungu naomba uwashughulikie wengine, maana mnafundisha upumbavu na yeti mnajipa ujasiri kwamba mnafundisha ukweli, kumbe ni upumbavu mtupu. Hizo version zenu ni uongo mara uongo, kwa sababu hao mnaowafundisha wala hawashindi dhambi. Lakini Bwana ameinua pazia na amenionyesha matokeo ambayo yangefuata. Nadharia za umizimu kuhusiana na wasifu wa Mungu, yani uungu, zikifuatwa katika hitimisho lake la kimantiki, logical conclusion, hufagilia mbali uchumi mzima wa Kristo. Wanakadiria kuwa ni bure nuru ambayo Kristo alikuja kutoka mbinguni kumpatia Yohana ili awapatie watu wake Mungu. Wanafundisha kuwa mandhari iliyo mbele yetu sio yenye manufaa ya kutosha kuvuta usikivu maalum. Hawapambanui umuhimu wa ukweli wenye chimbuko la mbinguni, na wanawaibia watu uzoefu wao uliopita, wakiwapa badala yake sayansi ya uongo. Hiyo nafsi mbili, nafsi moja, utatu mtakatifu, sijui Mungu watatu, ni sayansi za uongo. Mafundisho ya mpinga Kristo, mpinga Mungu. Maana kwa nini yote ya mpinga Mungu yanakataa kafara ya Kristo? Na hivyo hili ni gari moshi la shetani, one way flyer. Nenda kaangalia katika Selected Messages volume 1 ukurasa 203 aya ya 4. Fundisho la Utatu Mtakatifu si chochote zaidi ya nadharia ya kiroho ya mwanadamu kuhusu wasifu wa Mungu na uungu. Kwa nini? Kwa sababu fundisho hilo linafundisha kwamba kuna nafsi tatu zilizo zote sawa, zilizo zote za milele katika uungu, yani a unity of three co-eternal persons, co-equal, coexistent, eti wote wako sawa, wana enzi sawa, wanajua wote sawa. He, wewe co-eternal. Aya, niambie, ubinadamu wa Kristo ulianza lini? Tangu milele. Mwanadamu aliumbwa siku ipi? Hivi wewe profesa wa Andrews University, kichwa chako kiko sawa au unakula mihogo iliyooza? Eti wewe profesa, kichwa kiko sawa au unakula mihogo iliyooza? Biblia hii inayoisema inaniambia kwamba mwanadamu aliumbwa Siku ya sita. Wewe unasema a unit of three co-eternal person, eti na mwanadamu alikuwepo tangu milele. Shame on you. Anasema kwa sababu fundisho hilo linafundisha kwamba kuna nimesema kuna nafsi tatu zilizo zote za sawa, zilizo zote za milele katika uungu. Kuna nafsi tatu kwa uungu, lakini sio zote zilizo za milele. Mnasikia jamani? Baba na Mwana walikuwa nafsi mbili tu kwa uungu kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Before incarnation alikuwepo Baba na Mwana. Na wewe unayetetea sijui Utatu Mtakatifu, kwanza wewe kwa nini ulienda kuwa mwanamke ambaye hana mtoto nyumbani? Utanishawishi kwamba kuna Utatu Mtakatifu ikiwa utaenda kumkuta mwanamke nyumbani ana watoto watatu kamchukua awe mke wako? Hapo ndio nitakuamini kwamba kuna Utatu Mtakatifu. Otherwise don't cheat me. Na ninyi mnaofundisha kwamba kuna nafsi mbili, mtanishawishi kwamba kuna nafsi mbili kama wewe utazaa ukakaa bila mtoto, hapo utanishawishi. Otherwise don't confuse me. Roho Mtakatifu ni asili ya kimungu ya mwana wa Mungu. Kumbuka nakuletea quotation ambapo mjumbe wa Mungu anasema hivi, na nasoma taratibu ili narudia hili fungu angalau mnielewe. Ninyi kina Ndache, kina Baraka Mtani, sijui kina Onyango, sijui Simena Gospel Ministries, sijui angalau mtanielewa. Ngoja nipige kelele, haidhuru nitaokotapo mmoja. Anasema hivi, Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji au msaidizi, another comforter, ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, yaani nafsi ya uzima wake. Hajasema nafsi ya uzima wake pamoja na wa Baba. Mimi nasema ni Roho wa Baba na Roho wa Mwana. Shame on you. Hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yaani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, regenerating agent, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote, si ndio? Kafara ya Kristo msalabani isingekuwa na maana yoyote. Maana yake wadhambi waendelee kutenda dhambi, wataokolewa tu. Unaposahau kafara ya kufanyika mwanadamu, tayari wewe naona, yani mimi kwangu naona wewe ni takataka tu, msakatonge. Na hawa wako wanaharibu Injili. Eti mvua za masika. Nani alikwambia mvua za masika zitakuja kwa wasi kama ninyi? Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unafanya kuwa safi. Kupitia Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa Roho wake. Unasikia? Usije ukasema eti Roho wa Baba na Roho Mwana. Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda tabia za kurithi na mazoea ya uovu na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa. Review and Herald, Mei 19, 1904, ukurasa wa 42. Kristo ametoa Roho wake. Wewe unasema Roho Mtakatifu ni Roho wa Baba na Roho wa Mwana. Hivi macho unayo au uliyalisha tobolewa? Kristo ametoa Roho wake. Yaani my dear, nilikuwa naambia let us interpret everything so that nothing contradicts. Hebu tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kukanganya. Mnanielewa huko jamani? Ndacha, Baraka Mtani, Simena Gospel Ministries, Restoration Ministries na washirika wake. Mnanielewa? Hivi mnadhani kuwa na makundi makubwa na zaka nyingi na magari ndio mna ukweli? Truth. Truth. You can have billions of money, but when it comes to truth, mpaka ujishushe kabisa kiburi chako, ndio Mungu akuhurumia akufanye kuwa kati ya kundi dogo. Otherwise, pata zaka, pata sadaka, pata endesha magari, lakini utapotea. Na lazima nikwambie, maana nisipokuambia tadaiwa damu yako kwenye mikono yangu. Ikiwa Roho Mtakatifu mfariji ni nafsi ya uzima wake Kristo, Huo ni muungano wa karibu sana ukizingatia kwamba kuna nafsi tatu tofauti kwa uungu. Muungano huo wa karibu unamaanisha kwamba Pepo Mtakatifu, yani Holy Ghost. Ajabu hawa wahubiri kuambia what is the difference between the Holy Ghost and the Holy Spirit, hawezi kueleza. Sasa eti nao wanahubiri uungu, mnahubiri uungu gani? Yaani hamwezi kutofautisha kati ya Holy Ghost na Holy Spirit. Anasema yani Pepo Mtakatifu au Holy Ghost aliyetajwa kwanza katika Mathayo 1:18 ni mzuka, si ndio jamani? Ghost, mzuka au pepo. Mtu akisha kufa baki nini? Mzuka. Lakini Mungu hafi, huo ameturithisha sisi ili kutuumba upya, tuli create us. Yuko anakaa ndani yenu, anapokaa ndani yangu na ndani yako, hilo ndio kanisa jipya, agano la milele. Kristo ni kichwa, anafuata namba 1, 2 mpaka 144. Alafu watu wanakimbia na injili za kishetani za mpinga Kristo, wanasema wanamaliza kazi ya Mungu, kumbe ni kazi ya shetani. Anasema yule mzuka si ni ghost, si ndio? Mzuka wa Kristo wa hali yake ya kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine ya kuwa kama Roho Mtakatifu wa kimungu tu. Hatimaye alipozaliwa katika sura nyingine, yani incarnation. Ninyi wa Kenya mmekimbia na msamiati unasema umwilisho, lakini umwilisho haufiti nini? Haufiti incarnation. Imenichukua takriban mwaka moja nikitafuta maana ya neno incarnation kwa Kiswahili. Nikaja na kwamba kuzaliwa katika sura nyingine. Umwilisho doesn't qualify hata kama iko kwenye kamusi. Anasema hatimaye alipozaliwa katika sura nyingine ilimbidi ajivue mwenyewe hali hiyo ya uungu tu ya kuwa, kwa sababu ubinadamu wake ulizinga asili yake ya kimungu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana ile Ellen White anakuja na msamiati unaosema covered with humanity, yani akiwa amezingwa, yani zile three omnis zilifungwa fungwa, ziliondolewa. Ndio nini? Ndio kafara. Anapotoa kafara lazima avue taji yake ya kifalme na fimbo ya utawala. Ni huyo Roho wake Mtakatifu anaseparate. Nisikiliza katika hii nukuu, akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu au mfariji au msaidizi, ikiwa utapenda, ni nafsi ya uzima wake kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Kwa hiyo sasa hivi anajitegemea. Roho wake Mtakatifu amemseparate, ni mfariji, ni ndio nini, another comforter. Yuko wapi? Anafanya kazi kwa mioyo ya watu. Alimtuma tangu Pentekoste. Alafu yeye amekuwa kuhani wa ufalme wa Mungu na alama za misumari, yuko mbinguni. Hata utakapoenda mbinguni, sahau, hutatoka umwone nani? Umwone mwana wa Mungu asiye na alama za misumari. Huyo amekufa milele, ameturithisha sisi. Hiyo inapatikana katika Manuscript Releases Volume 14 namba 1081 hadi 1135, Manuscript Releases namba 1084. Usahili wa uungu kutoka Yohana 14. Yaani nafsi tatu unaweza ukazifundisha kwa kutumia nini? Kitabu cha Yohana sura ya 14, zote ziko pale. Lakini kama una macho makubwa ya wanatheolojia na mababa wa kanisa, you won't see, hutaona chochote. Anasema mtu hahitaji Ellen White kueleza ukweli kuhusu Injili katika uungu. Yohana 14 inahusu nafsi tatu. Mnanisikia hapo jamani? Ubinadamu wa Yesu mwana ambaye anatutumia asili yake ya uungu, Roho Mtakatifu kama mfariji. Baba ambaye pia anakuja kwetu, mstari wa 23, kwa sababu wote wawili Baba na Mwana wana kiini na dutu moja ya Roho mmoja wa milele. Ellen White anasema wana kiini kile kile, same substance, same substance, same essence. Biblia inasema Mungu ni roho na kuna roho mmoja wa milele. Nasikia jamani, moja hapo juu si ya milele.
Ubinadamu wa Kristo uliasilishwa katika uungu baada ya kuzaliwa katika sura nyingine na baada ya wakati wa Kristo hapa duniani. Kwa hivyo kimsingi fundisho la Utatu Mtakatifu linaharibu kuzaliwa katika sura nyingine ambapo nafsi nyingine iliasilishwa katika uungu ili kufanya nafsi tatu. Yaani Kristo ana nafsi mbili. Baba nafsi ya kwanza. Kuna nafsi ya uungu ya Kristo na kuna nafsi ya ubinadamu wa Kristo. Yaani tukitegemea Roho Mtakatifu awe nafsi ya pili. Lakini kwa sababu Kristo ameshinda katika ubinadamu, kuna divine exchange. Ubinadamu nakuwa namba mbili, namba tatu msaidizi mwingine anakuwa Roho Mtakatifu wa Kristo. Hivyo kama vile katika uzushi wa Alfa patakatifu pametoweka, upatanisho umetoweka pia, kwa sababu kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ilitokea katika patakatifu pa mbinguni kwanza. Na ndiyo maana Musa anaambiwa na wanifanyie patakatifu lini kapate kuwa kati yao. Yaani hayo uliyoyaona pale mlimani yanayofanyika huko mbinguni, nenda kayafanya huko duniani. Maana hii ni nini? Ni replica, picha ndogo. Hivyo uchumi mzima wa Kikristo unafagiliwa mbali unapokataa kafara ya umwilisho au ya kufanyika mwanadamu. Maana yake umekataa katakata uchumi mzima wa Kristo, na wewe ni mpinga Kristo. Maana fundisho kuu la mpinga Kristo ni Utatu Mtakatifu na matawi yake. Kuwasilishwa kwa nafsi ya ubinadamu wa Kristo isiyo ya milele. The Desire of Ages ukurasa wa 25 inasema hivi: sio tu kwamba Mungu alimtoa Kristo ili kuwakomboa wanadamu, alimtoa kwa jamii iliyoanguka. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kuwa mmoja wa familia ya wanadamu milele ili kuhifadhi asili yake ya kibinadamu. Maanake amekufa mauti ya milele. Yeye ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu na hakuona kuwa Mungu kuwa kitu cha kushikamana nacho, anakufa. Yani he ceases to exist as God, badala yake anaishi kama nini? Mwanadamu. Na ndiyo maana mpaka siku ya mwisho tutakapoingia mbinguni tutamkuta mwenye alama za misumari. Asiye na alama za misumari amekwenda wapi? Yuko ndani yangu mimi na wewe, na ndiyo maana tuko kwenye bahari ya kioo, ndiyo maana tuko kwenye kiti cha enzi, wakati wanadamu wa sayari zingine, malaika wala hawaruhusiwi kuingia hapo. Kuna Baba hapo anafuata Mwana mkono wake wa kuume, kuna wanadamu kutoka katika sayari hii. Kwa nini wako pale? Wameumbwa upya na Roho wa Kristo. Tangu alipomtoa Roho wake Kristo, ataishi milele zote kwa kutegemea Roho wa Baba. Wale wanaosema kwamba alikuja akafa akarudi, mbona huko mbinguni kuna mwenye alama za misumari? Na Zekaria, unasikia Zekaria 6:13 anasemaje? Shauri litakuwa kati ya hao wawili. Baadaye anasema mwanadamu aliye mwenzangu, Zekaria 13 mstari wa 7. Fikiria juu ya ukweli huu wa ajabu. Kamwe tena kamwe katika milele wote mwana wa Mungu atakuwa sawa kabisa na alivyokuwa kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, si ndio? Kamwe, unasikia? Kamwe kupitia enzi za milele yeye Kristo ameunganishwa nasi. Mungu ameasilisha asili ya mwanadamu katika nafsi ya mwanawe ambaye anashiriki kiti cha enzi cha ulimwengu. Katika Kristo, familia ya duniani na familia ya mbinguni zimefungwa pamoja. Kristo akiwa ametukuzwa ni kaka yetu, ni ndugu yetu. The Desire of Ages ukurasa wa 25 na wa 26. Kama ukubaliani na mjumbe wa Mungu, nenda kamfufue kule Marekani umponde mawe na hilo liutatu lako mtakatifu lina nafsi mbili, kwa sababu umekataa katakata ufunguo wa maarifa kujua kafara ya mbingu. Mshukuru Bwana kwamba humuhitaji Ellen White wakati unaposhuhudia kwa wasio wa Adventista juu ya uungu kuhusiana na ukweli kwamba Kristo alichukua juu yake ubinadamu milele. Waebrania 7:24 anasema kwamba bali yeye mtu huyu kwa kuwa akaa milele Anao kuhani wake usioondoka. Ndio maana ana alama za misumari milele yote. Yeye ni kuhani, si wa sayari hizi tu, sayari hii, hata sayari ambazo hazijaanguka, hata malaika wote wanategemezwa na kafara ya Kristo. Mstari wa 5 wa Waebrania anasema, vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani wa milele kwa mfano wa Melkizedeki. Mstari wa 7, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Ndacha, Onyango, Baraka mnieleze nini maana ya Melkizedeki? Msitoe kwenye vitabu vyenu vya mababu na nielezeni kutoka katika Biblia na roho ya nabii, maana majibu yote yako pale. Anasema kisha ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Melkizedeki hana baba, hana mwana, si ndio? Hana mwanzo wa siku. Ni nani huyo sasa? Mtaanza kusema ni Yesu. Naomba mnieleze. Let us interpret everything so that nothing contradicts. Hebu tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kukanganya. Na huo ndio Ukristo. Kuna Ukristo wa kupata tuzaka na tusadaka na kuendesha tugaligali. Achana nao. Hiti kwenye point ili twende mbinguni. Mstari wa 11 anasema, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu. Unatoka mbele kufundisha, kumbe unaenda kufundisha utumbo tu. Kaa kwanza unywe maziwa, uanze ABC ya wokovu ili uende. Kama ulikuja na PhD from a theological seminary, you are cheating us. Mstari wa 13, kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Waebrania sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 14. Waebrania 5:12 inafaa sana kwa wakati huu. Wanatheolojia na wahubiri ambao wanajidai kuwa walimu wa kanuni za kwanza, yani zile ambazo ni za muhimu zaidi za maneno ya Mungu, wanakuwa kama wahitaji wa maziwa na si chakula kigumu. Ukweli kuhusu mada ya Biblia muhimu kuliko yote, yani mada muhimu ni uungu. Nilichowasilisha hapo juu sio kigumu sana kufahamu, kwani wengine wameendelea. Si vigumu kufikiria kwamba kuna nafsi tatu mbinguni: Baba, Roho Mtakatifu na Mwana, na ubinadamu ulioasilishwa wa Kristo, na kwamba ubinadamu wa Kristo si wa milele pamoja na nafsi nyingine mbili. Vidokezo muhimu vya Injili kamili ya uungu. Ukristo uliozoeleka, ikiwa ni pamoja na kanisa lililoasi la SDA, hufundisha kwamba kuna nafsi tatu zilizo zote za milele kwa uungu. Hilo ni chukizo zaidi kati ya machukizo yote linaloondoa upatanisho wa kuzaliwa katika sura nyingine katika patakatifu pa mbinguni, ambapo nafsi nyingine ya tatu iliasilishwa katika uungu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Ukristo uliozoeleka, ikiwa ni pamoja na kanisa lililoasi la SDA, wanaamini kwamba Kristo alikuja akafa kwa siku tatu na kurudi mbinguni kama alivyokuwa siku zote. Hiyo si kweli. Alijitoa kafara kuwa Roho Mtakatifu wa kimungu tu milele ili awe mwanadamu pia milele.
Kristo alitoa kafara ya kuweka kando milele omni tatu, omnipotent, omniscient, omnipresent, kwa kadri ubinadamu wake unavyohusika, kwa sababu ubinadamu wake ulizinga sifa hizo za kiasili. Kristo alitoa mauti ya milele ambayo ilikuwa yetu ili tupate uzima wa milele uliokuwa wake. Na mjumbe wa Mungu anatuambia yeye, yani Kristo, aliteseka kwa mauti iliyokuwa yetu kusudi tupate kupokea uzima uliokuwa wake. Past tense. The Desire of Ages, ukurasa wa 25. Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26. Angalia pia Yohana 6:53 na 54 na Tito 3:5 hadi 6. Mauti ya milele Kristo aliyopitia ni mauti kwa hali yake ya muhusia ya kuwa wa kimungu tu. Testata, wakati alipoinamisha kichwa chake na kufa msalabani, hiyo ndiyo ilikuwa mara ya mwisho angeweza kurudi katika hali yake ya awali ya kuwa wa kimungu tu. Muhusia alipaswa kufa kwa kitu fulani cha milele, kwa maana wakati angali hai agano lisingekuwa na nguvu. Alichokufa kwacho ni umilele kuwa wa kimungu tu, ili kuwa mwanadamu milele pia. Alikufa kwa sifa za kiasili za Roho wake Mtakatifu wa kimungu. Na ninarejelea three omnis, omni tatu, yani omnipotent, omniscient, omnipresent, kuwa kila mahali, kuwa na enzi zote na kujua yote. Wakristo wengi hawajui kafara hii kuu ambayo ni Injili kamili ya kile Kristo alichofanya kwa ajili yetu. Na anasema maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Waebrania 9:16 hadi 17. Kristo amekufa milele kwa uungu wake, yani zile three omnis. Amebaki ni mwanadamu milele. Vinginevyo kama angelikuwa hai tusingerithi kitu. Tunarithi kwa sababu alikufa milele, na ndiyo maana anasema kwamba hakuna aliye na upendo mkuu kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake au ndugu zake. Yohana 15 mstari wa 13. Je, wajibu wako ni nini katika haya yote? Inaonekana karibu sana kwamba wachungaji wote wana kiburi sana kujisalimisha kidogo katika maelekezo kwenye maneno ya Mungu, yani kanuni za kwanza za maneno ya Mungu. Kuna njia moja unaweza kuhamasisha, usiwaunge mkono katika kosa lao kuu, kwa maana utawajibika kishirika kwa hilo baada ya sasa kujifunza ukweli. Yani usiwaunge mkono wala usiwasikilize, na zaka yako usiwape. Mojawapo ndio kama ni kina nani? Kina Ndacha, kina Baraka Mtani, usiwape hata zaka yako, unaunga mkono shetani. Sasa na wewe huko huku unaenda kuunga mkono kanisa la SDA wanaofundisha Utatu Mtakatifu. Don't dare do that, usifanye hivyo, ndio wajibu wako. Lakini kama unaunga mkono, anasema you will be responsible, utawajibika kishirika, corporate responsibility. Ushuhuda yakinifu wazi lazima uwepo katika kanisa, vinginevyo laana ya Mungu itashuka juu ya watu wake, hakika sawa na ilivyofanya juu ya Israeli ya zamani kwa sababu ya dhambi zao. Dhambi ya Akani mnaikumbuka. Mungu anawahesabu watu wake kama mwili kishirika, wakiwajibika kwa dhambi zilizopo kwa watu kati yao. Testimonies for the Church Volume 3 ukurasa 269. Hata kama huamini ukweli huu, don't go to attend even their congregation. Usiende kuhudhuria hata mikutano yao, maana unamunga mkono shetani, unawapa joto. Ignore them, waache. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi, majina ya wale wanaotenda dhambi na kukataa kutubu hayatakiwi kubakizwa kwenye vitabu vya kanisa, ili watakatifu wasije wakawajibika kwa matendo yao maovu. Wale wanaofuata njia ya uasi wanatakiwa kutembelewa na kufanyiwa kazi.
Na kama hatimaye wanakataa kutubu, wanatakiwa kutengwa kutoka katika ushirika wa kanisa sawasawa na taratibu zilizowekwa katika neno la Mungu. Manuscript Releases Volume 11 kurasa 208 aya ya 3. Kuna ole za kutisha kwa wale wanaohubiri ukweli. Mnasikia jamani? Lakini hawajatakaswa nao. Kuna ole za kutisha. Na pia kwa wale wanaokubali kumpokea na kumtunza kwao mchungaji ambaye hajatakasika katika neno na mafundisho. Testimonies for the Church Volume 1 kurasa 261 na 62. Mmesikia kwa jamani? Yaani kumpokea mchungaji anayefundisha uwili, kumpokea mchungaji anayefundisha nafsi moja, kumpokea mchungaji anayefundisha utatu mtakatifu na kumtegemeza, kumpokea mchungaji anayefundisha Mungu watatu katika uungu. Yaani wewe utahukumiwa sawa sawa na mtu asiyeamini. Mhubiri maarufu alidharau fundisho langu kwamba utegemezi haupaswi kwenda kwa wale wanaofundisha injili ya uongo juu ya uungu, lakini neno la Mungu linaunga mkono fundisho hili kikamilifu. Mjumbe wa Mungu anasema ikiwa Mungu anatangaza ole juu ya wale walioitwa kuhubiri ukweli na kukataa kutii, ole nzito zaidi iko juu ya wale wanaochukua juu yao kazi hii takatifu bila mikono safi na mioyo safi. Kwa kadiri kulivyo na ole kwa wale wanaohubiri ukweli wakati ambapo hawajatakasika moyoni na maishani, vivyo hivyo kuna ole kwa wale wanaopokea na kudumisha wasiotakaswa katika nafasi ambayo hawawezi kuijaza. Unampokea, unampa zaka yako mchungaji, mwinjilisti anayefundisha huo utumbo, eti nafsi mbili, nafsi moja, utatu mtakatifu, sijui Mungu watatu. My dear, you will be responsible. Na inabidi nikwambie, maana nisipokuambia ole wangu mimi nisipoihubiri Injili. Testimonies for the Church Volume 2 kurasa 552. Utegemezaji wa zaka. Utegemezaji wa zaka ni wazi kwamba unapaswa kuwaunga mkono wale wanaojishughulisha na huduma wakati wote, ama sivyo jitihada zao zingekuwa zisizoendelevu. Vile vile unapaswa kwenda kwa wajumbe wepesi, swift messengers, ambao wana ujumbe. Anasema Ellen White, yani swift messengers who have message, wana ujumbe na wanafanana nini na ujumbe. Anasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Luka 6:38. Our High Calling, kurasa 197 aya ya kwanza. Wajibu wa mchungaji. Hebu kanisa na liteue wachungaji au wazee waliojitoa kwa Bwana Yesu, na hebu watu hawa waone kwamba maofisa wanachaguliwa watakaohudumu kwa uaminifu katika kazi ya kukusanya zaka. Ikiwa wachungaji wanaonyesha kwamba hawafai kwa ajili ya kazi yao, ikiwa wanashindwa kuweka mbele ya kanisa umuhimu wa kumrudishia Mungu kilicho chake, ikiwa haoni kwamba maofisa walio chini yao ni waaminifu na kwamba zaka inaletwa, wako hatarini. Wanapuuza jambo linalohusisha baraka au laana kwa kanisa. Wanapaswa kupumzishwa jukumu lao, na watu wengine wanapaswa kupimwa na kujaribiwa. Counsels on Stewardship, ukurasa wa 106 aya ya kwanza. Wajumbe wa Bwana wanapaswa kuona kwamba matakwa yake yanatekelezwa kwa uaminifu na washiriki wa makanisa. Mungu anasema kwamba inatakiwa kuwe na chakula katika nyumba yake, na ikiwa fedha katika hazina inatapanywa, ikiwa inachukuliwa kuwa sawa kwa watu binafsi kutumia zaka vile wapendavyo, Bwana hawezi kubariki. Hawezi kuwategemeza wale wanaofikiri kwamba wanaweza kufanya wapendavyo kwa kile kilicho chake. The Review and Herald Supplement, Desemba 1, 1896, Counsels on Stewardship, ukurasa wa 106 aya ya kwanza. Ingekuwa mwongozo mbaya kutegemeza kutoka kwenye hazina ya Mungu wale ambao kwa kweli wanaharibu na kuumiza kazi yake na ambao daima wanashusha kiwango cha Ukristo. Testimonies for the Church Volume 3 ukurasa 553.
Ellen White anaonyesha ni nani anayepaswa kupokea zaka. Zaka inapaswa kuwekwa wakfu hasa kwa ajili ya kutegemeza wale wanaopeleka ujumbe wa Mungu ulimwenguni, sio injili za mashetani na injili za mpinga Kristo kama nafsi moja, nafsi mbili, utatu mtakatifu, Mungu watatu. Hizo ni injili za kishetani. Nawaambia jamani, hii ni Tanzania. Let us make a deal. There is a time ambapo itabidi kukabiliana na ninyi head on, na itabidi wakati mwingine kuagiza malaika wawaangushie mawe, maana mnaharibu kazi ya matengenezo. Sura ya 191, karama ambayo Mungu anaikubali. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Luka 6:38 Our High Calling, ukurasa 197 aya ya kwanza. Tusilalamike kwa sababu mara nyingi tunaombwa kutoa kwa ajili ya kutegemeza kazi. Ni nini kinachofanya wito huu wa mara kwa mara kuwa wa lazima? Je, sio zaka ya ongezeko la haraka la shughuli ya kimishonari? Je, kwa kukataa kutoa tutarudisha nyuma ukuaji wa shughuli hizi? Our High Calling, ukurasa 197 aya ya pili. Wote walio na roho wa Kristo watakuwa na moyo mwororo, wenye huruma na mkono wazi wa ukarimu. Kwetu sisi tumekabidhiwa kazi ya kutangaza ujumbe wa mwisho wa rehema utakaotolewa kwa ulimwengu wetu, ujumbe ambao ni kuwatayarisha watu kusimama katika siku ya Mungu. Je, tunatambua kuwajibika kwetu? Je, tunatenda sehemu yetu katika kutangaza ujumbe? Wakati wa sasa umeelemewa na maslahi ya milele. Tunapaswa kufunua kiwango cha ukweli mbele ya ulimwengu unaoangamia katika makosa. Our High Calling, ukurasa wa 197 aya ya 3. Kadiri tunavyoleta zaidi kwenye nyumba ya hazina ya Mungu, ndivyo tutakavyotakiwa kuleta zaidi, kwani yeye atafungua njia mbele yetu, akiongeza mali yetu. Nimeona hili kuwa kweli katika uzoefu wangu mwenyewe. Mungu anapozidisha karama zake kwetu, hatupasi kuwa wabinafsi na kuzuia zaka na matoleo yetu. Kila mmoja wetu ana sehemu ya kutenda katika kazi ya wokovu. Our High Calling, kurasa 197, nadhani hiyo ni aya ya 4. Zaka inatakiwa kwenda kwa wajumbe wepesi wenye ujumbe. Kanuni ya Biblia iko wazi sana. Wale waihubirio Injili waishi kwa habari ya Injili. Wakorintho wa kwanza 9:14. Niliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anaifanya duniani hivi karibuni ingekatishwa katika haki, na kwamba wajumbe wepesi lazima waharakishe njiani kutafuta kundi lililotawanyika. Malaika akasema, je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, April 1, 1850, aya ya 7. Niliona kuwa kazi ya Mungu ilikuwa imekwama na kudharauliwa na baadhi ya wanaosafiri ambao hawakuwa na ujumbe kutoka kwa Mungu. Hao itabidi watoe hesabu kwa Mungu kwa kila dola walioitumia katika safari ambapo haikuwa wajibu wao kwenda, kwa maana fedha hizo zingeweza kusaidia katika kazi ya Mungu. Na kwa kukosa hizo, roho zimekufa kwa njaa na kufa kwa ajili ya kukosa chakula cha kiroho ambacho kingeweza kutolewa kwao na wajumbe wa Mungu walioitwa na waliochaguliwa kama wangekuwa na fedha. Present Truth, April 1, 1850, aya ya 8. Je, namna gani wale wanaofundisha injili ya uongo kuhusu uungu wakiharibu na kudhuru kazi ya Mungu, wakati injili kama hiyo ya uongo inafagilia mbali utume mzima wa Kristo? Tuwafanyeje? Hapo anauliza. Rafiki, sijali ni kiasi gani huduma inaonekana kubarikiwa na idadi, mna magari, mna mauniversity, I don't care. Hata Katoliki wana bilioni 1.3 na mauniversity makongwe, lakini wanaenda mbinguni. Kanisa lina washiriki wengi kuliko huduma yoyote inayojitegemea, lakini unaweza kuona kwamba kanisa liko katika uasi, na ndiyo maana Ezekieli 9 inatimizwa kiuhalisia juu ya wanaume, Wanawake na watoto wadogo. Nenda kasome katika Testimonies Volume 5 ukurasa 211 na Ezekiel sura ya 9. Umefika wakati ambapo wahubiri vijana wenye kiburi, yani hao tunaita charismatic preachers, wanapaswa kukiri ujinga wao mkubwa kuhusiana na kanuni za kwanza za maneno ya Mungu na kutubia upumbavu wao. Hebu tuombe daima kuelekea mwisho huo. Mnasikia watu kama Andrew Henriquez, Emmanuel, kina Ndache, kina Onyango, kina Baraka. The time has come ambapo lazima kutubia dhambi hiyo. Msipotubu mtaangamia katika dhambi zenu, na injili mnayohubiri itakuwa tanzi kwa watu ambao wanawasikiliza. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Uungu unaojua ni version gani? Kama una version ya mpinga Kristo, mpinga Mungu, sit down, nenda kasukume toroli. Sio nakaa kutuharibia eti nafundisha uungu, naleta uamsho. Unaleta uamsho wa shetani from bad to worse. Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism kurasa 230. Ndiyo maana nakuwa mwazi na nyoka, ili wakupotea potee kivyake, wakwenda mbinguni aende mbinguni. Kazi yetu sasa ni kuwaamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa, watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza. Lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache, huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato. Omega imetimiaje? Ni jinsi gani wamebugia fundisho la mashetani la Utatu Mtakatifu? Utaisoma hapa. 16,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa 1844 mpaka sasa hivi. Kanisa limepitia mawimbi ya namna gani mpaka hapa lilipo? Utasoma hapa 20,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu, shilingi 8,000. Kinaelezea uungu na kafara ya Kristo. Na hiki ni tangulizi tu, kuna vingine viwili. Mbingu zilishuka chini volume 1 juu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine huko mbinguni. Namba 2 ni uungu peke yake pamoja na manadharia ya kishetani kama nafsi moja, nafsi mbili, Utatu Mtakatifu pamoja na Mungu watatu. Yote hayo ni mafundisho ya mashetani na unatakiwa kujitenga nayo. Vitabu hivyo vinatoka hivi karibuni. Haya, shirika la kanisa la Mungu, kanisa ni kutumika au kutumikiwa, 6,000. Badiliko la kupokea utatu kwa Waadventista 5,000. Na iwe nuru, historia ya Biblia ya kutengana, 6,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya, Ellen G. White, 12,000 kwa ajili ya uinjilisti. Juu ya mwamba huu, kufunguka kwa siri ya kanisa la Mungu, shilingi 6,000. Anasema kwamba vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake Kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi. Kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka, swift messengers, lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe na wanafanana na ujumbe. Present Truth, April 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti ndio hizo zinazopita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa ndiyo hiyo, M-Pesa ya Airtel na Tigo Pesa ndiyo hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa, tuendelee na somo la ngapi? La 412. Mungu si Athumani. Kuna masomo takribani 80 ya Agano la Milele na bado sijaanza. Niko najaribu kuweka njia watu wajue kafara kwanza, ndio niwaingize kwenye Agano la Milele ambapo last generation theology, dhambi inakoma. Ndio kusudi yangu. Hata watu wasinisikilize, nikapatapo mmoja au wawili, I've done my part. Hata haya nayo yahubiri yanawekwa hapo kwenye nini, kwenye mitandao kwa kusudi hili moja. Sunday leo itakapotangazwa ndio watu watakumbuka na ndio nitakuwa na viewers wengi. Lakini sasa hivi nachokieleza wala watu hawanielewi. Naomba tupige magoti tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa wema wako, kwa kutulinda na kutuongoza tangu somo lilipoanza mpaka kumaliza. Hata kama somo limekuwa refu, naomba wale wanaotafuta ufalme wako hebu wakaweze kusikiliza na kusikiliza, na hata wakitaka hard copy waipate. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.